Jana mimi nimechanja na nimechanja na ni buheri wa afya, maana kuona ni kuamini. Asubuhi nilivyoamka niliangalia kwenye page yangu Facebook, Instagram, simu, mameseji mengi wanauliza, mkuu wa mkoa, baada ya kuchanja hali yako ikoje? Unajisikiaje? Kuna side effect yoyote? Ehe, yale tunaoambiwa yako vipi? Nimeambia baada ya kuchanja najisikia salama kuliko wakati wote. Sijaona tofauti yoyote mbaya kwangu. Na niwaombe viongozi wa dini, tunaye waziri hapo, na mimi niwashawishi kwamba niko safi, tuliochanja wote jana tuko safi, na jambo hili ni la hiari. Lakini kwa wale wa Kristo, Nuhu alitengeneza safina, alikuwa na watoto watatu, na wale watoto jumla wakawa na familia kama ya watu 8 nilivyosoma soma. Wakati Nuhu anatengeneza ile safina, watu walikuwa wanamcheka, huyu anatengeneza jambo gani huyu? Kumbe aliambiwa kuna gharika itakuja. Basi gharika ilipokuja, Nuhu na kizazi chake na wenzake wakapona, na kile alichokuwa kinafanya japo walikidharau, lakini kilimuokoa. Leo unaambiwa kuna chanjo ili usipate maradhi, halafu unapuuza, halafu unakuja kupata matatizo, utamlaumu nani? Fursa ipo ya hiari, bure, haina gharama. Mimi ni washawishi nyie, mna nafasi kubwa ya kwenda kufanya kazi hiyo na kuwashawishi wananchi waache kupotoshwa, watumie fursa hii ya kujikinga na ugonjwa huu hatari.